Za kitaifa. Tatizo kubwa la wananchi wa wilaya ya Mbinga na Nyasa la kuvuka mto hususan wakati wa mvua limepatiwa ufumbuzi baada ya Rais Jakaya Kikwete kuzindua daraja la mto Luhekei katika kijiji cha Makole, wilaya ya Nyasa, mkoani Ruvuma. Emmanuel Msigo kutoka huko anayo taarifa kamili.
Uzinduzi wa daraja hili linaleta matumaini mapya kwa wananchi wa Nyasa, kwani linatoa chachu nyingine kubwa ya maandalizi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mbinga yenye urefu wa kilomita 66, na tayari serikali imeshatenga milioni 2300 kwa ajili ya kazi hiyo. Rais Kikwete amesema serikali itaendelea kufanya mazungumzo na wafadhili mbalimbali kukamilisha mradi huo, na kwamba hata ikitokea watakosa mfadhili wa kusaidia barabara hiyo itajengwa kwa fedha za ndani.
Ni kwamba hata kama hatutampata mtu wa kutusaidia, kipande hiki tutajenga wenyewe. Kwa sasa tu tunao mzigo mkubwa kwa mabarabara tunaendelea kujenga wenyewe, lakini kadri tunavyopunguza yale yanapokamilika kujenga, kiasi cha fedha kinacho mzigo ule unapungua, tutaubeba mzigo huu.
Katika uwanja huu wa mpira mjini Mbamba Bay, Rais Kikwete pamoja na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe wakawahakikishia wananchi wa Nyasa kwamba mazungumzo ya mgogoro wa mpaka wa Ziwa Nyasa kati ya Tanzania na Malawi yanaendelea vizuri na hakuna matarajio ya vita yoyote.
Ndio viongozi wetu wastaafu watatu, Chissano wa Mozambique, Festus Mogae wa Botswana na Thabo Mbeki wa Afrika Kusini, ndio wanaoongoza jopo hilo la kutafuta ufumbuzi wa swala la mpaka. Lakini wamesema wataziita tena pande zetu mbili. Ndio kwa wenzetu wa Malawi walikuwa na shughuli ya uchaguzi wamemaliza. Naamini baada ya muda si mrefu tutaitana, watatuita, tutaendelea na mazungumzo.
Wakati huo huo, Rais Kikwete amezindua mradi wa nishati ya umeme vijijini ambao utanufaisha wananchi wa vijiji 58 vya wilaya ya Nyasa, huku Waziri wa Nishati Sospeter Muhongo akitoa angalizo kwa wakandarasi waliopewa kazi hiyo.
Lakini wakandarasi na TANESCO wameambiwa kwamba sisi wenyewe na mimi mwenyewe ninapita ninaifuatilia hii miradi. Ikifika mwezi Oktoba, mkandarasi anaenda taratibu, tunamnyang'anya huo mradi.
Naitwa Emmanuel Msigwa, Channel 10 Nyasa.